Mwingine ni muumini wangu na alikuwa moja ya protocol wangu, alikuwa anakunywa pombe. Namwambia mwanangu, wewe kichwa chako pombe uiwezi, kichwa hiki cha panzi, pombe zina wenyewe. Sawa baba, kesho tena pombe. Lakini simfokei, simtukani, kwa nini unakunywa pombe? Namuonesha upendo tu, anakuja ambia, ushapiga vitu vyako? Baba, anatafuna bablish, ambia nimesikia. Siku nikapigiwa simu hapo kona, kona kwenye bango hapo, IPM yule msaidizi wako yuko hapa kaanguka. Nikawasha hiyo cresta. Kaka, kulikuwa na njia kipindi hicho hapo. Nikaenda mpaka najua labda ni ajali. Kufika pale namkuta kijana wangu yuko chini kalala, hafai. Nikambeba, nikamuingiza kwenye gari, nikamleta kanisa lilikuwa hapo, nikamweka pale, nikamtoa shati, nikawa nampepea. Abasafasatako. Wewe sasa babangu akimya kubaya sana, akubaya sana. Akakojoa mbele yangu, akakojoa hapa, mimi nimesimama hapa, akakojoa hapa. Akiwa anaendelea kukojoa akataka kuanguka, nikamshika. Kitendo cha kumshika, ile fimbo si unajua na vijumbaga hivi, akanikojolea. Sikumfukuza kanisa, sikumtenga. Najua wokovu sio siku moja, wokovu ni process, watu wa Mungu. Hata sisi tumesimama hapa, si kwamba tulikuwa tunafaa, tulikuwa hatufai, tukatengenezwa na Baba, leo tunafaa. Tusijifanye tumetoka mbinguni, tunaishi duniani. Nikambeba, hana nguvu, nikambeba, nazungumza mbele ya hii madhabahu. Akanambia anataka kwenda chooni kujisaidia, haja kubwa. I swear before God, niko mbele ya membari hii nazungumza. Nikamvua suruali mimi, nikamvua chupi mwanangu wa kiroho, protoko wangu, nikampeleka chooni, namlengesha miguu, kaa hapa, anajisaidia, nampa maji mimi kwa mikono yangu. Kesho yake wala sikumwambia chochote. Akalia sana, akalia sana. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, tukawa tunamkesha hapo chini wa viongozi. Roho wa Mungu akamshukia, Roho Mtakatifu akamshukia. Alinena kwa lugha kuliko mtu yoyote, kuliko kiongozi yoyote, kuliko hata mimi. Hiyo siku alivyoomba, aliomba zaidi ya masaa marababashaka rebobosutarabasa. Aliomba zaidi ya masaa matatu, na alikuja akanyooka, akawa kijana mzuri sana. Sisi sasa kishasikia muumini ananuka pombe. Kuna taarifa tumeipata kanisa letu kwamba kuna kijana mmoja analichezea kanisa. Alilidanganya kanisa kwamba ameokoka, kumbe ana roho ya kuzimu. Amekutwa kwenye paa ya Mbezi Beach. Hutufai, kafe mbele. Ndio maana kwenye mikutano yao wanaokoka watu 40, anadumu mtu huyu mmoja, kwa sababu hawaonyeshi upendo. Wamekwenda pale kuonesha hukumu, na wale 40 hawajatoka mbele kwa upendo, ni vitisho kwamba malaika wa kifo yuko barabara ya Bagamoyo, hutaki kutoka mbele. Lakini unajuaje ukitoka hapo utagongwa na gari na kichwa kitasagika? Uendi mbele kwa hayo maneno, kichwa kisagike tena. So hujahubiriwa upendo, hujahubiriwa Injili, umefanyaje? Umetishwa. Na ndio kanisa lilivyo. Badala kuwaeleza watu ukweli, kuwaeleza watu upendo, tunawatisha. Badala kuwaeleza watu namna gani watafanikiwa kiroho na kimwili, tunawatisha. Tunakusanya mia mia zao, tunajenga magorofa. Tunakusanya mia mia zao, tunanunua magari mazuri. Tunakusanya mia mia zao, tunajisifia Mungu ametubariki. Mungu hajatubariki. Tumekusanya mia mia zenu, Mungu hajatubariki. Naongea ukweli leo, IPM ni mia mia zenu tunakusanya.
Amen.